Kia heshima za utii na mizinga 21 itapigwa na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Baadaye Mheshimiwa Rais atakagua gwaride, lakini kabla ya na hayo ni pikipiki unaweza kusema ni inaongoza au msafara wa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ambaye anasubiriwa kwa hamu kubwa sana.
Naam, tukisubiri Mheshimiwa Rais afike, nikukumbushe tu kidogo, Zanzibar iliongozwa na mwana wa mapinduzi nambari 1 Abeid Amani Karume mwaka 1964 hadi 1972, akafuatiwa Aboud Jumbe mwaka 1972 hadi 1984, akafuata Ali Hussein Mwinyi mwaka 1984 hadi 1985, akafuata Idrisa Abdul Wakil mwaka 1985 hadi 1990, akafuata Salmin Amour Komando huyu mwaka 1990 hadi 2000, akafuatia Aman Abeid Karume mwaka 2000 hadi 2010, akafuatia Dr. Ali Mohamed Shein mwaka 2010, 2020, na sasa ambaye amewasili katika uwanja huu ndio ameishikilia nchi.
Ya Zanzibar anawasili uwanjani hivi sasa. Inaombwa tafadhali tusimame.
Si tukikumbuka baadhi ya kauli za marehemu Abeid Amani Karume, rais wa kwanza wa Zanzibar, alisema mapinduzi yetu ndio mkombozi wa wanyonge, tuyalinde, tuyaenzi na tuyadumishe. Katika kuyalinda, kuyaenzi na kuyadumisha, ndivyo tunaona sasa tunaadhimisha miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar. Unayaenzi vipi mapinduzi? Ni katika kutekeleza miradi na mikakati mbalimbali ya kumkomboa mwananchi. Wakati ule alikuwa mkwezi na mkulima na mvuvi. Ndio ilikuwa shughuli kuu za uchumi. Lakini maisha yamebadilika sasa hivi tunaongelea mambo tofauti. Tuna wahandisi, tuna madaktari, tuna wahasibu, tuna watu wa fani mbalimbali. Hivyo ndivyo mapinduzi yanaenziwa katika ukuaji wa maendeleo ya sayansi na teknolojia. Na alisema kwamba serikali itaendeshwa na wananchi, na huwezi kuwa mwananchi mpaka ujue nini uchungu wa nchi yako, na utakapojua uchungu wa nchi yako, hapo ndipo utakuwa mwananchi kamili.
Na mjenga nchi ndiye mwananchi kabisa, Fatuma.
Mwananchi.
Na tumeshuhudia kwamba nacho Chama cha Mapinduzi kimetoa kauli kwamba Zanzibar imekoshwa kutokana na utendaji wa Rais Dr. Mwinyi na imeweza kuvuka lengo ile ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa upande wa sekta ya elimu, ambapo tumeshuhudia kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambapo leo hii inatimiza miaka 60 pamoja na miaka 3 ya kuwepo madarakani, mafanikio makubwa yamepatikana katika kila sekta ikiwemo miradi ya kimkakati. Basi nacho Chama cha Mapinduzi kinatembea kifua mbele kufuatia mafanikio makubwa ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Sisi kinasema tayari Rais Mwinyi amekamilisha utekelezaji wa ilani ya uchaguzi katika baadhi ya sekta hata kabla kufikia mwaka 2025, huku sekta ya elimu ikivuka malengo hayo. Ilani hiyo ya chama imevuka tayari. Aidha, katika kipindi cha miaka 3 Dr. Mwinyi amejenga skuli za wanafunzi wenye mahitaji maalum ambazo zitakuwa na sifa za kuwawezesha wanafunzi kujiajiri katika mafunzo ya kazi za mikono wanazo Ikiwemo moja iliyopo Pujini Pemba pamoja na Jendele Unguja, ambapo huko miaka nyuma ilikuwa watu wenye ulemavu walikuwa wakilalamika kutokana na miundombinu ambayo sio rafiki kwao. Basi kupitia hayo Mheshimiwa Rais wa Zanzibar ameliona, na hayo ndio mafanikio makubwa katika kipindi cha miaka 3 ya Dr. Mwinyi pamoja na miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar, ambapo CCM imeridhishwa na utekelezaji wa ilani katika sekta ya elimu. Pia katika awamu ya 8 ya Dr. Mwinyi naye amekuja na sera ya uchumi wa buluu kwa lengo lake la kuwezesha wananchi kutumia vizuri utajiri wa baharini pamoja na rasilimali zake kwa ajili ya kujiimarisha kiuchumi. Fatma anazungumzia nini kabla ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar hajawasili, ambaye muda si mrefu atawasili katika viwanja hivi Amani New Complex.
Na mimi narudi nyuma katika historia kidogo, ambapo hotuba ya Karume ya kwanza, sehemu ya hotuba ya kuadhimisha mwaka mmoja wa mapinduzi kama ilivyonukuliwa na gazeti la The Nationalist toleo la Januari 12 mwaka 1965. Rais Karume alisema, leo ni Januari 12, mwaka mmoja tangu mapinduzi yalipotokea. Ni wajibu wangu kuzungumza nanyi wananchi wenzangu kuhusu mafanikio yaliyopatikana. Kwa hiyo huu ni mwendelezo wa utamaduni ambao aliuanzisha mwaka mmoja baada ya mapinduzi, akazungumza na wananchi wake. Kwa hiyo ni wajibu, na hiki kinachoendelea leo miaka 60 sasa, tunaona viongozi wetu wa serikali ya Tanzania na Zanzibar wako hapa, na tunaona marais kutoka baadhi ya nchi za Afrika Mashariki wamefika hapa. Kwa hiyo utamaduni huu Mwanamapinduzi Karume alizungumza na wananchi wake, yeye na wananchi wake, lakini sasa unaona sasa ugeni ambao unapokelewa hapa ni wa kimataifa, wawakilishi kutoka balozi, kutoka taasisi za serikali na binafsi. Unaona wageni mbalimbali kutoka nchi mbalimbali duniani wamekuja hapa. Limekuwa si jambo dogo tena.
Naiona kwa mbali Fatma, hiyo gari maalumu kwa ajili ya Mheshimiwa Rais, nayo atapanda ili kuweza kutembea nayo katika uwanja, na hii mapambo haya mekundu ama zulia hili jekundu ambalo limezungushwa ama limerembwa katika gari hii maalumu, ni kuonesha kwamba hii rangi nyekundu ni utawala wa kiongozi. Hii rangi nyekundu nayo ina maana hiyo, Fatma na Hamisi.
Uwanja shangwe kama unavyoona. Tumsikilize mshereheshaji.
Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi anawasili uwanjani hivi sasa. Tumpokee kwa shangwe, hoi hoi, nderemo na vifijo.
Haya vijana oye! Vijana safi! Shangilia Baba Mwinyi oye! Asante sana. Mapinduzi! Mapinduzi! Miaka 60 oye! Miaka 60 ya mapinduzi oye! Hapo vipi? Hapo vipi?
Shangilia, shangilia na mikono juu, shangilia, piga kelele, piga kelele. Asante sana wenye bendera juu, piga kelele, jukwaa kubwa. Urusi vipi huko, mambo?